Hapa ni njia panda. Ndivyo yalivyo maisha ya watu. Kuna watu wapo njia panda, mambo ni magumu, mambo wengine ni mepesi, lakini yote ni maisha. Jina langu ni Deus Mwea, nyuma ya kamera yupo Sebastian. Huu ni mwezi Januari, mwezi wa kwanza wa mwaka 2025. Nimekuja hapa kwa ajili ya kukujulisha, kukufahamisha jambo moja tu kwamba watu wengi wamekuwa na dhana kwamba mwezi Januari, mwezi wa kwanza, huwa ni mwezi mgumu sana katika shughuli zao za kila siku. Hivyo basi, mimi na wewe tuambatane ili kuweza kupata angalau maoni ya watu wengine wanasemaje kuhusiana na mwezi Januari. Nini walichonacho katika fikra zao kwamba mwezi Januari ni mwezi mgumu, mwezi Januari ni mwezi ambao haushikiki. Tukasikilize, tukaone nini walichonacho, pengine watufundishe pia nini cha kufanya ili kusudi mimi na wewe mambo yaweze kwenda vizuri kama wao, au tuwafundishe na wengine. Upande wangu wa kushoto ni njia panda, kama unavyoona inapandisha kwenda huko juu, na mbele yangu kuna njia kama unavyoweza kuona. Alikadhalika nyuma yangu huku kama unavyoweza kuona kuna njia. Swali, nielekee wapi? Naam, huku nilikotazama, huko huko mbele huko.
Kwangu mimi naona ni mwezi ambao umekaa vizuri. Kwa hiyo yani kama bei ya biashara inaenda vizuri. Waondoe ile dhana ya kusema kwamba mwezi ni mgumu. Sawa, tunaelewa kwamba kuna wanafunzi wanakuwa wanalipiwa ada.
Kwa majina yangu naitwa Veronica Frenki Constantini. Hapa ni mgawani kwangu, mgawa mama wawili.
Imezoeleka kwa watu wengi kwamba mwezi Januari umekuwa ni mwezi mgumu, mambo hayaendi, tunajua ni mwezi wa kulipa ada, watoto inabidi waende shule. Kwa upande wako mwezi huu unauonaje?
Mwezi Januari ni mgumu sana kulingana na hali ya hewa jinsi ilivyo. Ukiangalia watu wako bize kwa ajili ya watoto kupeleka mashuleni, kwa hata biashara pia inakuwa ni ngumu.
Manake unatuaminisha kwamba mwezi Januari ni tofauti na miezi mingine, kwamba huwa ni mwezi mgumu kila mwaka.
Ni kweli Januari ni ngumu kwa kila mwaka.
Kwa upande wako ikoje?
Kwa upande wangu ni ngumu kwa sababu biashara haiendi mpaka sasa hivi, bado chakula kipo, lakini tofauti na miezi mingine, Desemba chakula kinawahi kuisha.
Kweli nini unadhani kifanyike sasa?
Cha kufanya labda kwenye masuala ya kama chakula, labda bei zipunguzwe kwenye vyakula, maana tunavyoenda kununua tunakuta bei iko juu, lakini bado tu mambo hayako vizuri.
Jina langu naitwa Gabriel Fortunatus.
Ndio, Bwana Gabriel, huu ni mwezi wa kwanza. Watu wengi wamekuwa na dhana kwamba mwezi wa kwanza ni mwezi mgumu ambao mambo yanakuwa hayaendi kabisa. Namna jinsi ambavyo watu wanauchukulia mwezi huu, hii hali wewe unaionaje?
Januari iko kawaida kama miezi mingine, na wale wanaosema labda ni mwezi mgumu, sema ni mwezi wa majukumu, kwa sababu unakuta watoto wamekaa nyumbani, wanahitaji kwenda shule, wengine wanaenda kuanza shule ndio mara ya kwanza. Kwa hiyo wazazi wanajitahidi kuandaa vifaa vya shule kwa ajili ya matumizi ya wanafunzi. Sasa ndo mtu anakuja anasema kwamba Januari ngumu, lakini ni mwezi kama kawaida. Kwani ukitaka kuzingatia wanaochukua mishahara Januari wanachukua mishahara ile ile. Kwa
Naam, shukrani. Sasa kwa upande wako binafsi wewe, hali unaionaje wewe kama mfanyabiashara?
mi hali naiona kama ya kawaida, kama miezi mingine tu.
Sasa
Kuna siku unapata, kuna siku unakosa, siku zinaenda hivyo hivyo.
sawa sawa, una jambo gani la kuambia kwa watu ambao wana fikra za kwamba mwezi Januari huwa ni mwezi mgumu, kitu gani waweze kukifanya?
Kila mtu anayefanya biashara awe na imani, kwa sababu riziki anagawa Mwenyezi Mungu. Aamini yeye kwamba niko kazini, niendelee kufanya kazi.
Naam, shukrani sana. Riziki anagawa Mwenyezi Mungu.
Mi kwa jina naitwa Lea, niko hapa ndo nahudumia mahali hapa.
Nikajua mteja bwana.
Pia hata uteja naweza.
Kwa nikita
Hali hii ya mwezi wa kwanza kwa wengine wanaposema kuwa mgumu, sidhani kama ni kweli, kwa sababu ukisema kitu ni kigumu kweli kinakuwa kigumu. Hapo tunahitaji Mungu mwenyewe ndo atusaidie wepesi kuwepo kupitia vitu tunavyovifanya, mambo yanakuwa mazuri. Lakini tukiwekelea kuwa kigumu kweli kitakuwa kigumu.
upande wako wewe mwenyewe kwa kazi unayoifanya, hali unaionaje binafsi?
Hali naiona iko vizuri, Mungu anasaidia kwa wakati huo. Naendelea vizuri, kweli nimeanza vizuri hadi wakati huu.
Kumalizia, unawaambia nini sasa ambao wameshajijengea dhana hii katika fikra zao?
Wamwamini Mungu ndo atawasaidia katika hayo wanayoyapitia.
Naona usafiri wa nguvu hapa.
Yeah.
Unaweza kukaa au ndo tayari nishakaa?
Hamna shaka, hamna.
Ehe, hali vipi lakini?
Ah, safi kabisa.
Na kwanza tukufahamu unaitwa nani?
Mi naitwa Bwai.
Unaitwa Bwai. Na kituo chako cha kazi ni wapi?
Mi niko Pasiansi pale.
Watu wengi wamekuwa na dhana kwamba mwezi wa kwanza ni mwezi dume, yani mwezi mgumu ambao kweli mambo hayaendi. Kwako wewe hali hii unaionaje au dhana hii unaichukuliaje?
Ah, kwangu mimi niseme usema kweli mwezi yani tuseme umeanza vizuri, japokuwa kuna wengine ambao tuko nao wanalalamika mwezi uko vibaya, lakini mi naona mwezi uko vizuri, yani uko katikati pale, yani level ya katikati sana.
Unadhani ni kitu gani ambacho kinawafanya watu wengi waweze kuona mwezi wa kwanza huwa ni mwezi mgumu?
Wengine tunatofautiana nao, wengine kama wana majukumu makubwa ambao wanatuzidi, wengine majukumu ni ya kawaida tu, yani ndio maana wengine wanaona ni mgumu sababu ya majukumu walionayo.
Kwa upande wako hali ipoje?
Ah, kwa upande wangu mimi hali iko vizuri.
Unaambia nini ambao kila siku kila mwaka wao wanalia tu kwamba mwezi Januari ni mgumu, yani kiasi kwamba hata ukienda kwake bana, nisaidie kitu kidogo hapa, nakwambia da Januari.
Ah, hapana, yani mimi kwa ushauri wangu wasilalamike, bali tupambane, tupambane sana ili kusudi mwaka unaokuja naye asianze yale ya kulia, aseme na mimi niko vizuri, ili kusudi ashauri na wengine. Kazi unazozifanya afanye kwa bidii, yani apambane kabisa, asiache. Maana kuna mwingine anafanya kitu kwa roho shingo upande, lakini asifanye hivyo, afanye kwa nguvu moja, atashinda.
Uko poa?
Iko poa kabisa.
Mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda poa.
Hali ya biashara?
Tunamshukuru Mungu kwa yote.
Na watu wengi wamekuwa na mtazamo kwamba mwezi wa kwanza, mwezi Januari huwa ni mgumu. Kwako wewe dhana hii unaichukuliaje?
Mi nikiona ni kawaida tu. Ni kawaida tu kwa sababu unaweza tembea leo ni mbaya, kesho mzuri. Ndio hivyo, ni jambo yote la kumshukuru Mungu tu. Ni kawaida tu, ni kawaida tu ila mambo imepungua, sio kama ile mwaka ingine.
Ile mwaka ingine ilikuwaje?
Ya sio mbaya, ile mwaka ingine sio mbaya. Kwa vile sahii watoto anaenda shule, kwa watoto wana hii mambo ya Krismasi, ni jambo tu la kumshukuru Mungu, sio kama ile mwaka ile.
Unaambiaje watu wanaochukulia mwezi Januari kuwa ni mwezi mgumu?
Nawaambia tu wapiganie tu na Mungu atawasaidia.
Nikikwama inatokea kama kukwama tu, lakini mwezi Januari mimi naona kama miezi mingine ile, kwa sababu hata miezi mingine ile unaweza ukakwama ukakosa kitu.
Naam, shukrani. Unawaambia nini sasa ambao wameshajijengea dhana hii?
Kila mwanaume au binadamu aliyoko duniani anatakiwa ajitafakari kwanza, aangalie yeye yupo kama nani, aangalie yeye ana majukumu yapi, aangalie yeye, yani ujiwekee mipango. Binadamu weke mipango yako, uone kabisa mimi ninapaswa niwe hivi. Kwa sababu mwezi Januari si upo kama miezi mingine. Hayo na miaka 50, miezi Januari imepita mingapi? Nikilaumu kila mwezi, maisha yangu yatakuwa ni ya kulaumu tu. Kwa kuna muda lazima utengeneze we mwenyewe, uangalie kwamba we ni nani. Kwa yani kulaumu, binadamu analaumu miaka yote, analaumu hata ungempa nini.
Naam, shukrani sana. Chukua point hiyo, weka malengo ili mambo yaweze kusonga mbele. Asante sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Haya haya. Naam, kama ilivyo vigumu kutembea kwenye hizi kingo za barabara unazoziona hapa, ndivyo ambavyo hali ya watu katika biashara zao, katika shughuli zao za kila siku wanazozifanya, ndivyo mambo yalivyo magumu. Lakini kama jinsi unavyoona ninavyotembea hivi bila shida yoyote, ndivyo kwa baadhi ya watu mambo yako vizuri. Jina langu ni Deus Mwea niliyekuletea mawazo ya watu tofauti tofauti jinsi gani wanavyotazama mwezi Januari. Wengine wapo waliosema kwamba mwezi Januari ni mgumu, lakini wapo ambao wamesema kwamba mwezi Januari ni mwepesi, mwezi Januari ni kama miezi mingine. Kitu cha msingi ni kuendelea kufanya kazi kwa bidii, kumtanguliza Mwenyezi Mungu, maana yeye ndiye anayegawa riziki. Hivyo tufanye kazi kwa bidii. Hii ni COK TV.